Maana ukiangalia kwa wakati huu tumekaa pale kama clergy, na sisi hao watu wote ambao kwa hapa ni washirika wa makanisa fulani, kama si kanisa ni mosque. Kwa hivyo wanaomba wakumbuke mfanye kazi pamoja. Kwa hivyo kwa nafasi hii, kwa sababu ya muda wengine wanakuja, ni kwamba tunaomba ya kwamba ngao yote, ngao, naona ngao ndio nyingi hapa, watukumbuke nasi hata paka vijijini, watambue watumishi wa Mungu, maana tumesahaulika. Tunaomba tu tunatupwa, hata wakati unakuja hata kwenda kusalimia ni shida, lakini wanataka sisi tuombe, watutumie tuombe, alafu tuende tukae. Jamani, mimi naomba tafadhali utukumbuke. Asante sana.
Thank you, thank you. Mpigieni Bishop makofi. Asante sana Bishop, wamekusikia. Sir, we have two last speakers who are our elders, and I'll start with Mr. Joseph Nyabori. Mr. Joseph Nyabori, karibu sana.
Asante sana. Naona bado waziri anaandikia Bishop Kayai namba. Waziri, wakati ulisimama kuna jambo ambayo ulisema watu waongelee na watu wamewacha hayo maneno. Mimi nataka kuongea kuhusu bangi na defilement, hizo ulisema. Migori, bangi katika boda yetu na Kenya na Tanzania ndio mahali wanailima. Hii Migori town hii nimewahi kuwa kiongozi. Iko pikipiki zinatembea kwa hii barabara na polisi wanajua tu. Wanaendesha mchana. Huyu DIG wako amekuwa hapa Migori. Bwana Masengele namjua sana. Alikuwa pale kwa ofisi ndogo hapo kwenye County Commission. Hawa pikipiki hata leo uko hapa, nafikiri wamepita hapo wanaingia town. Na watu wataki kuambia we hiyo, wanakula na hao. Kwa hivyo wewe ukitaka kumaliza bangi, bwana waziri, polisi lazima wafanye kazi yao. Ndio ile bangi hii inakimbizwa hapa. Mimi niko na boma mbili, niko ingine juu huko, kuna ingine hapa. Nikiwa kwa hii boma, pikipiki zinapita mchana na inaendeshwa kwa spidi ile sio ya kawaida. Inapeleka bangi sehemu ambayo wanajua hapa ndani ya hii town, na hawataki kukuambia. Hiyo ni ukweli, si ni ukweli? Sasa hawataki kuambia waziri. Alafu maneno ya defilement, mimi nataka kuchukua muda kidogo sana. Mimi kuna mtoto najua, waziri, mtoto mrembo sana, msichana ambaye nafaa asome awe hata mkubwa. Mtoto mwingine jirani yangu anamdefile mpaka anapata mimba. Mama yake ana mapato. Juzi alikuja kunifanyia kazi ya nyumba, akanieleza hiyo jambo. Nikamuuliza, umewahi kuchukua hatua? Akaniambia bado. Nikamwambia wewe ndio nitakushika, sababu wewe ndio nafaa uende polisi uripoti ule mtoto wako amekuwa defiled na kijana ambaye anajua, alafu anaenda anakaa chini na hiyo watu sasa wanaongea ati huyo mtoto ambaye ni mdogo ataangalia vile hiyo msichana asijia na mtoto anasoma hapa Asar Johnson. Asar Johnson hapa. So waziri, maneno ya defilement, wazazi ambayo wanaficha vitu ambayo inafanyika kwa watoto yao wanafaa watoe nje, ndio wawewe serikali ifanye kazi vizuri. Ya mwisho, mimi kuna wakati ingine tulikunywa chai pamoja na wewe pale Chester House, mimi na guard wakili, wakati ulikuwa unafanya maneno ya devolution, wakati mlikuwa unafanya drafting. So tafadhali, vile uliniona wewe na hiyo roho ya kazi, fanya hiyo kazi na tupate kuendelea kama nchi na tupate vitu ambayo inatakikana. Asante sana waziri.
Thank you very much. Mpigieni makofi. Waziri wa mwisho ni Bwana Paul Mwita. Paul Mwita ndiye atatufungia hiki kipindi.
Asante sana ndugu waziri, Mheshimiwa Governor, Kamanda Maafisa wote waliopo, machifu, viongozi na umma, itifaki zote zimezingatiwa. Mimi nimekuja hapa kuzungumza kuhusu swala, mimi ni Mahindi Paul Mwita, nazungumza kwa niaba ya jamii ya Gwitembe ambayo kuna ile clash ya Ng'ata Kuria clashes. Nitaomba dakika 2 tu niweze kuwakilisha jambo langu kwa waziri. Waziri, kwanza nakushukuru na serikali yako ya ndugu Ruto.
Tunaweza peana hii document.
Yeah, you can give. Na nitaongea kwa ufupi. Ndugu Rais alipokuja pale Ntimaru alizungumzia kuwa tunaweza tukaishi na majirani zetu wa Kalenjin pale kwa win-win situation. Kwa uongozi wa mbunge wetu ndugu Maisori Kitayama, tumekubali kuwa kama itakupendeza waziri, ukiwa unatoka hapa, vile vita imevunja familia, kuna watu wameoana pande mbili. Hata jana tukiwa kwa mkutano wa DCC, watu wa Ntimaru wanajua kuna kijana, kuna mzee alifuatwa ndani muda ule ule akauliwa wakati familia yake inaangalia. Tulikuwa kwa mkutano wa DCC na patrols zilikuwa zinaendelea. Kama itakupendeza waziri, kwa sababu wenzetu pale wametengeneza ile ADR ambayo mbunge wetu anasimamia pale bunge, na ile kamati ipo hapa, Tanachema na secretary wapo hapa. Tuwe na win-win situation, tuweze kuishi kwa amani ile ya zamani, ili tuweze kufanya mambo yetu. Tumechoka kuzika watu. Hata hapa tulipo sisi tunawahi ili tuende kuangalia kama kuna mtu labda amefariki. Tuna amani kabisa. Jambo la pili, kiongozi, kama itakupendeza, kuna economic empowerment. Watoto pale miaka 3 sasa hawaendi shule, watu hawana chakula, misimu 3 hawajavuna. Kama itakupendeza pia economic empowerment katika presidential bursary iweze kusaidia wale watoto waweze kwenda shule, pia waweze kupata chakula angalau. Jambo lingine la mwisho, how do we mitigate? Tunafanyaje ili kuondoa hii shida? Mimi tumeshauriana na wananchi wote wa Ng'ata na Kuria. Namaliza madamu, dakika moja. Tumeshauriana, tumesema kama itakupendeza kiongozi, sisi tuwe na gazetted custom pale, kwa sababu hata shida kubwa tulionayo pale, askari waliokuja kutulinda wamegeuka kufanya biashara ya sukari kutoka Tanzania. Kwa hivyo yale mapato ambayo yanapotelea pale, tunataka kuharness yaingia katika serikali kuu na county government. Tunakuomba utamke leo kama itawezekana gazettement ya custom pale, so that business Kalenjin, that is a tourist site ya kufungua Masai Mara na Serengeti. Tourism iko pale, tuweze kufanya biashara. Tumechoka na vita. Jambo la mwisho kabisa kiongozi, tunakuomba kama itakupendeza uje pale ufanye mkutano wewe mwenyewe, maana hili jukwaa pia lingependeza kama lingewekwa pale. That is the most insecure part of this county. Tumefika hapa tunakula mandazi hapa Migori, lakini watu wetu wanakufa pale. Nakushukuru sana na umsalimie rais.
Asante, mpigieni makofi. Kufikia hapo, ningependa kuwashukuru wale kwa sababu ya muda, kurudishia waziri ili aweze kuendelea na ratiba ambayo imebaki. Karibu waziri.
Haya, pigieni RC makofi. Wale hamjaongea ni tukienda the next round, kama bado kuna wakati mtaongea. Ninawashukuru sana. Ninajua muda umeyoyoma, lakini mmesema mambo ambayo yanafaa na nitajibu kidogo alafu nipatie viongozi waseme pia. Lakini kabla ya hiyo ningeomba tusimame. Yeah. Haya, tufanye hivi. Kuna watu tumbo yao huwezi saidia, hawezi kubalia washike miguu yao. Ketini. Asante sana. Kwa ufupi sana ningependa kwanza kusema, niseme yangu kidogo tu kwa sababu ya muda, alafu nitaita viongozi watatu hapo, alafu tutafunga. Kwanza, vile mmeniambia mambo yenu, niko na mambo kidogo pia ya kusema. Ya kwanza ni kusema kwamba katika Migori County, kama vile Mama County alisema hapo awali, watu wote wa Migori wanajua leo serikali iko Migori Town. Si namna hiyo? Na wanajua mmekuja hapa kusuluhisha shida zao. So wanajua mkitoka hapa Ingawa mmekuwa na malalamishi mengi, wanajua ya kwamba kuja kwenu hapa mtatoka hapa na suluhu.